Siku 12 kabla ya shughuli ya usajili wa wapiga kura kukamilika, bado IEBC inaonekana kuwa na wakati mgumu kufikia malengo yake ya kuwasajili watu milioni 6. Wanasiasa wakipeleka kampeni za kuwarai watu wasajiliwe kusionekane kuzaa matunda katika baadhi ya maeneo. Katika eneo la Nyanza, ngome ya upinzani kwa mfano, usajili wa wapiga kura haujafikisha asilimia 30 ya wanaolengwa, huku kaunti ya Kisumu ambapo wanaolengwa ni watu 177,738 ni watu 45,330 pekee waliojitokeza kusajiliwa, ambapo ni asilimia 25 pekee. Eneo la Nyakach likivuta mkia. Mambo sio tofauti huko Siaya ambapo kati ya watu 141,116 waliolengwa ni watu 30,195 waliojitokeza au asilimia 21 pekee. Eneo la Ugenya likisalia kwa sajili watu 2,552 pekee ikilinganishwa na maeneo ya mashariki ambapo ni ngome ya Wiper au upinzani, hali sio tofauti. Watu 41,700 pekee wakisajiliwa katika maeneo ya Kitui ambapo ni asilimia 26. Hali kama hiyo ikishuhudiwa huko Makueni ambapo waliosajiliwa kufikia jana walikuwa watu 39,217 pekee. Eneo la Machakos likimudu kuwasajili watu 54,236 tu. Takwimu hizi zikilinganishwa na ngome ya Jubilee kama vile eneo la Kati ni tofauti sana, ambapo jumla ya wapiga kura wapya 103,750 wamesajiliwa, maeneo yao yakirekodi kati ya asilimia 70 na 90 ya waliolengwa. Ya Nyandarua ikiwasajili watu 28,357, Nyeri watu 40,943 na Kirinyaga watu 34,450. Shughuli hii ikiendelezwa wakati ambapo pande zote za kisiasa zinateta kuhusu masuala tata ya watu kutumia kitambulisho kimoja kuwasajili mara kadhaa au dosari zinginezo.
We are requesting that the Chebukati Chiloba team to come out and confirm to Kenyans that they will be independent in the coming elections and that they will not favor either CORD NASA or the Jubilee Party.
Jubilee hata hivyo ikikosoa upinzani kwa kutoa malalamishi hayo katika vyombo vya habari badala ya kuyapelekea IEBC.
Walikuwa wanataka ile inaitwa manual backup. Manual backup ili hawa watu wote ambaye sio watu hawa hata sio wafu, naitwa ghost voters kwa kimombo, waweze kupiga kura siku ile ya kura.
Japo wanasiasa wanatofautiana kuhusu kusambazwa kwa vifaa 7,000 vya usajili wa kielektroniki, IEBC inasisitiza kuwa vifaa hivyo vimesambazwa vilivyo. Pande zote za kisiasa zinaitaka IEBC kuonyesha kuwa shughuli ya usajili inaendeshwa kwa uwazi na njia ya haki. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.